20 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema mzaliwa wa kwanza katika familia. Mzaliwa wa kwanza ni lango ndani ya familia. Mzaliwa wa kwanza au mtu anapozaliwa ndani ya familia, anapozaliwa kwa mara ya kwanza ndani ya familia, baba mama wanapoanza kuishi, wakipata mtoto tunasema yule ni mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza anaweza kuwa lango au mzaliwa wa kwanza anaweza asiwe lango. Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Nimesema mzaliwa wa kwanza anaweza kuwa lango au mzaliwa wa kwanza anaweza asiwe lango. Sema nafunguliwa zaidi na zaidi.
Nafunguliwa zaidi na zaidi.
Kuna watu walizaa mtoto wa kwanza, baada ya kupata mtoto wa kwanza hawakupata mtoto mwingine tena. Maana yake mzaliwa wa kwanza amegeuka, badala ya kuwa lango, basi lango limefungwa kupitia yeye. Sema nafunguliwa zaidi.
Amen. Nafunguliwa zaidi.
Ninaposema mzaliwa wa kwanza ni lango, namaanisha nini? Maana yake inamaanisha mzaliwa wa kwanza ndiye aliyefungua mlango utakaowezesha watoto wengine kuzaliwa. Lakini kuna watu ambao wamepata mtoto wa kwanza hadi leo hana mtoto mwingine. Maana yake mzaliwa wa kwanza baada ya kuzaliwa, lango lilifungwa badala ya lango kufunguliwa. Mzaliwa wa kwanza ni nguvu ya familia. Kama mzaliwa wa kwanza atapotea, basi familia ile haiwezi kuwa na nguvu tena, maana mzaliwa wa kwanza amepotea. Na tunajua mzaliwa wa kwanza ni nguvu ndani ya familia. Akipotea, familia ile haiwezi kuwa na nguvu tena. Ili mtu afanikiwe, anahitaji nguvu itakayomwezesha kufanikiwa. Ili mtu afanikiwe, anahitaji nguvu itakayomwezesha yeye kufanikiwa. Familia nyingi zinaishi maisha ya kimaskini kwa sababu mzaliwa wa kwanza nguvu zake ziliporwa. Mzaliwa wa kwanza nguvu zake zilipotea. Ninaposema kwa habari ya nguvu, ninasema kwa habari ya uwezo wa kufanya kitu fulani. Ukiona mzaliwa wa kwanza hana nguvu, basi nguvu imenyang'anywa na Ibilisi. Maana mzaliwa wa kwanza hubeba nguvu. Ukiona mzaliwa wa kwanza hana uwezo wowote, iwe darasani, hana uwezo wowote wa kiuchumi, hana uwezo wowote wa kufanya jambo lolote, basi ujue nguvu yake iliporwa na adui. Mzaliwa wa kwanza amebeba hatima ya familia. Anapozaliwa ndipo jina la baba linabadilika, ndipo jina la mama linabadilika, kutoka fulani na kuwa baba fulani ama na kuwa mama fulani. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza amebeba hatima ya familia. Wengi wakimwona mzaliwa wa kwanza wanamuona ni wa kawaida, lakini yawezekana maisha unaoishi hivi leo ni kwa sababu ulidharau mzaliwa wa kwanza. Kama mzaliwa wa kwanza ataishia njiani juu ya kitu anachokifanya, basi ni rahisi wadogo zake wote wakaishia hapo. Ukitaka kubadilisha historia ya familia yako, anza kubadilisha historia ya mzaliwa wa kwanza. Ukitaka kubadilisha historia ya ukoo wako, anza kubadilisha historia ya mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Yawezekana mzaliwa wa kwanza anaishi maisha mabaya na wewe unaishi vizuri. Usifurahie kuona anaishi maisha mabaya. Siku moja unaweza ukarudi chini ukafanana naye, maana yeye ndiye lango. Mwezeshe aanze kuishi maisha mazuri.
Amen.
Ukipuuza, siku moja utaishiwa, utaishi maisha ya shida na utabaki unashangaa.
Amen. Amina.
Hataki kuingia kwenye kazi ya kwanza kuomba kitu ambacho tunakijua. Kama umefanikiwa na mzaliwa wako wa kwanza, ama mzaliwa wa kwanza kwenye ukoo wako ana maisha mabaya, basi mwezeshe. Vinginevyo ni rahisi na wewe kurudi chini ukawa mtu wa kawaida. Mzaliwa wa kwanza maisha yake yakibadilika na kuwa mazuri, basi ni rahisi na wengine wote wakawa na maisha mazuri.
Amen.
Lakini kama mzaliwa wa kwanza maisha yake hajawahi kubadilika, sio rahisi wewe kuwa na maisha mazuri. Utaishi kwa muda tu maisha mazuri, baada ya hapo utarudi kule kule chini. Na unaweza ukadumu na kuendelea ukaishi vizuri, lakini mwanao asiishi vizuri kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Lakini pia inawezekana mwanao mzaliwa wa kwanza akaishi vizuri, lakini mtoto wa mtoto wako atakayekuwa amezaliwa mara ya kwanza au mzaliwa wa kwanza asiishi vizuri, Anarudi kupokea kile kijiti ambacho mzaliwa wenu wa kwanza alikuwa akitembelea. Maombi yangu siku ya leo, familia yako ikombolewe.
Amen.
Ni maombi yangu siku ya leo, mzaliwa wa kwanza wa watoto wetu akombolewe.
Amina.
Ni maombi yangu siku ya leo, mzaliwa wa kwanza akombolewe.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema
Maandiko yanasema
Yuda akamwoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza,
Yuda akamwoza mke Heli mzaliwa wake wa kwanza,
na jina lake huyo mke ni Tamari.
na jina lake huyo mke ni Tamari. Tulia pale. Yuda akamwoza mtoto wake wa kwanza mke, au tafsiri rahisi, Yuda akampatia mtoto wake wa kwanza mwanamke. Yuda ni baba, akakaa akafikiria, akasema hapana, nina mwanangu wa kwanza, wakati umefika wa mwanangu wa kwanza kupata mke.
Mke.
Yuda hakujua nini kipo ndani ya mtoto wake wa kwanza. Yuda hakujua nini ambacho kiko ndani ya mtoto wake wa kwanza. Yuda hakujua, je, mtoto wake wa kwanza nini kitatokea kwake. Yuda hakuelewa mtoto wake wa kwanza nini kitaendelea. Kama Yuda angelijua haya yote asingeyafanya. Kama Yuda angelijua asingekubali kuingia gharama. Kama Yuda angelijua asingekubali kupoteza muda. Kama Yuda angelijua asingekubali hayo yatokee. Lakini Yuda hakujua, kama ambavyo wewe haujui habari ya mzaliwa wako wa kwanza. 7.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana,
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni kwa Bwana.
na Bwana akamuua.
Ehe. Na Bwana akamuua. Halo.
Yes, nafunguliwa zaidi na zaidi.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza alikuwa mbaya machoni kwa Bwana, naye Bwana akamuua.
Akamuua.
Yuda hakuwahi kujua kama mwanaye ni mbaya machoni kwa Bwana. Yuda hakuwahi kujua kama mwanaye hafai mbele za Bwana. Yuda hakuwahi kutambua kama mwanaye hatakufa kabla ya wakati wake. Eli alikuwa mbaya. Eli alikuwa mbaya machoni kwa Bwana, naye Bwana akamuua. Halo?
Yes.
Je, mwanao wa kwanza yukoje? Uliwahi kujua mwanao wa kwanza anaonekanaje mbele za Mungu? Uliwahi kujua mwanao wa kwanza yukoje mbele za Mungu? Uliwahi kujua mwanao wa kwanza ana kitu gani amebeba? Maana Yuda hakujua mwanae wa kwanza ana kitu gani. Biblia inasema mwanae wa kwanza Yuda ambaye ni Eri alikuwa mbaya machoni kwa Bwana, naye Bwana akafanya nini? Naye Bwana akafanya nini? Naye Bwana akafanya nini? Naye Bwana akamuua. Kwa nini Mungu alimuua? Kwa sababu alikuwa mbaya machoni pake. Hakuwa mtu mzuri, hakuwa mtu anayefaa. Ni maombi yangu siku ya leo, wazaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wako wa kwanza afae. Amen. Afae mbele za nani?
Za Mungu.
Afae mbele za Bwana. Maana unaweza ukawekeza, kumbe afai mbele za Bwana na hakika ataondoka. Kama Bwana aliweza kumuua mzaliwa wa kwanza wa Yuda, basi ni rahisi wachawi, ni rahisi shetani kumuua mzaliwa wako wa kwanza. Lazima uelewe, shughulikia, fanya maombi zaidi, mzaliwa wako wa kwanza awe na ulinzi. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi ule wa 30. Biblia inasema nini? Kitabu cha Kutoka pale, kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi ule wa 30 na hadi ule wa 30. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi ule wa 30. Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema
hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Amen. Na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Kwa nini Mungu alichagua kumpiga Farao kwa kuua wazaliwa wa kwanza? Kwa sababu alikuwa anaondoa nguvu ya Farao. Halo? Mungu alichokifanya ilikuwa ni kuondoa nguvu ya Farao. Mungu alikuwa anaondoa nguvu ya Farao, akaua wazaliwa wa kwanza ili kuondoa nguvu ya nani?
Ya Farao.
Ya Farao. Maana alijua kama atamwachia wazaliwa wa kwanza atakuwa na nguvu. Kwa hiyo akaua wazaliwa wa kwanza ili Farao awe mnyonge. Akaua wazaliwa wa kwanza ili Farao aishiwe nguvu. Ndivyo ilivyo leo. Wachawi wanawinda mtoto wako wa kwanza. Wanajua wakimuua mtoto wako wa kwanza watakurudisha nyuma. Uwe unataka uwe hautaki, akifa utarudi nyuma.
30.
30.
Farao akaondoka usiku,
Farao akaondoka usiku,
yeye na watumishi wake wote
yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote.
na Wamisri yote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri,
Pakawa na kilio kikuu katika Misri,
maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa mtu. Kulikuwa hakuna nyumba katika Misri ambaye hakuna mtu aliyekufa. Nikakwambia kama mzaliwa wenu wa kwanza kwenye ukoo amekufa, ni rahisi mzaliwa wako wa kwanza akafa. Na kama sio wewe, ndugu yako mzaliwa wake wa kwanza. Ndivyo huwa inakuwa hivyo. Kwa ni kushughulikia mapema kabla haijatokea. Kitabu cha Zaburi pale, kitabu cha Zaburi sura ya 111. Zaburi sura ya 111. Amen. Kitabu cha Zaburi sura ya 111 na mstari ule wa 8 hadi ule wa 9. Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema, yamethibitika milele na milele,
Maandiko yanasema yamethibitika milele na milele,
yamefanywa katika kweli na adili.
yamefanywa katika kweli na adili.
9.
Ehe.
Amewapelekea watu wake ukombozi,
Amewapelekea watu wake ukombozi,
ameamuru agano lake liwe la milele,
ameamuru agano lake liwe la milele,
jina lake ni takatifu la kuogopwa.
jina lake ni takatifu la kuogopwa. Mungu amewapelekea ukombozi. Mungu amekuletea leo ukombozi wa familia yako. Sema amina. Nasema Mungu amekuletea leo ukombozi wa familia yako. Sema amina.
Amen.
Mungu anajua kwenye familia yako kuna mzaliwa wa kwanza, naye ameamua kuleta ukombozi.